Mmesikia juzi kuna mwanaharakati mmoja ametekwa Dar es Salaam. Hebu fikirieni mambo haya. Ametekwa Dar es Salaam wiki hii iliyopita, wiki hii mwanzoni, weekend iliyopita. Wamemsafirisha kwanza, wakamfungia kituo cha Oysterbay, cha polisi Oysterbay. Oysterbay polisi pale mbele kuna kituo, nyuma kuna karakana, wakamfungia kwenye karakana. Wakamsafirisha mpaka Arusha, wamemfunga pingu na kitambaa kichwani. Wakaona hapafai, hapa itakuwa noma, wakampeleka Katavi. Mnajua Katavi nyie? Mpakani na Kongo kule, ziwa Tanganyika, kwenye mbuga ya wanyama inaitwa Katavi. Wanamuuliza, wewe unaandika, yeye ni mwanaharakati wa mitandaoni, wewe kila mahali unaandika mambo ya wanaharakati, mambo ya Chadema, mambo ya kuilalamikia serikali, naye anakutuma? Akaambia mimi situmwi na mtu yoyote, nafsi yangu inanituma kusema kwa sababu naona maumivu. Wamekwenda na huyu bwana, wamebadilishana magari, watu wa usalama wa taifa. Wewe mtu binafsi, kama una nia ya kumteka Mbowe kibaya, utahangaika kumpeleka Mbowe Mtwara? Una nguvu hiyo kwanza? Mtu unamtoa mtu Dar es Salaam, unamleta mpaka Arusha, magari, watumishi wanalipwa, unamtoa Arusha, unampitisha pori yote hiyo Babati, unamfikisha Dodoma, Singida, unakanyaga pori mpaka Nzega, mpaka Tabora, unatoka Tabora unakwenda mpaka Katavi, Mpanda. Safari ya siku mbili hiyo, gharama kubwa. Wakaenda wakamfunga pingu, wakamtupa kwenye mbuga za wanyama za Katavi, pembeni ya mto wenye viboko na mamba. Alafu akampiga risasi ya taya. Wakajua amempiga risasi ya kichwa. Jamaa akazimia, akaanguka, wakamwacha hapo, wakaondoka. Mungu alivyokuwa mwema, huyu bwana hakukata roho, alizimia. Na risasi ilimtawanya taya na meno, lakini haikugusa akili wala haikugusa mishipa fahamu. Usiku saa 9 akazinduka. Yuko porini, hajui yuko wapi, akajikokota, amecrawl mpaka barabarani. Amekutwa saa 12 asubuhi na wale rangers, wale watu wa TANAPA, wale askari wa TANAPA. Umetoka wapi kwenye pori lina viboko, lina simba, lina mamba, mbugani? Wewe mtu akakuingiza katikati ya Ngerengere kule Tarangire akuache kule, anakutakia mema wewe? Kuna mafisi, kuna mbwa mwitu, kuna simba, kuna mamba, kuna viboko. Wakamweka pembeni ya mto wenye viboko. Lakini Mungu alivyokuwa sio Asumani na sio Charles na William, akaamua kumtoa na roho yake ikiwa timamu. Amepelekwa leo, yuko hospitali, ameeleza stori yote. Serikali sijui itakuwa mgeni wa nani kujificha kwenye aibu hii. Mambo hayo nilizungumza na Samia, nikamwambia Samia, never and never again. Yani kamwe tusirudi kwenye zama za Magufuli, zama za giza. Watanzania wanaumizwa. Wacha watu waseme, wasiposema mawe atasema.